Kanuni maalum ya kujaza mtu Roho Mtakatifu. Kuna mahali fulani nilipowaambia tu simameni, njooni mbele, nguvu ya Mungu ilipiga mkutano wote, watu wakafurika na kunena kwa lugha mpya. Maeneo mengine mpaka tumeabudu, katikati ya maabudu nguvu ya Mungu ikashuka. Sasa wewe mahali popote, wakati wowote Mungu akikushukia, daka hiyo, endelea na Mungu. Na maeneo mengine mpaka tumemaliza kuabudu, nikasema watu wote omba sasa. Walipoanza kuomba, katikati ya maombi nguvu ya Mungu ilishuka na watu wakajazwa Roho. Kuna wengine utatetemeshwa, ni kama umeunganishwa kwenye waya wa umeme live, na vibrate namna hiyo. Kuna wengine utasikia moto mwili mzima, wengine kwenye mikono, wengine kifuani. Na kuna wengine nguvu ya Mungu itakupeleka chini, hautaweza kustahimili kusimama. Wengine utafunguliwa macho ya rohoni, utaingia kwenye ulimwengu wa roho, utaona maono. Na ndipo hapo wengine magonjwa yatakuwa yakiondoka menyewe. Jazwa Roho, utanena kwa lugha mpya, wengine utapakwa mafuta kwa ajili ya utumishi. Na kuna wengine unaweza usisikie chochote, usikii moto, utetemeshwi, huanguki, ila lugha tu ya kinywa chako itabadilishwa. Roho wa Mungu anashukia mtu kama alivyopenda mwenyewe na sawa sawa na kiu ya mtu mwenyewe. Wale ambao hujawahi kujazwa na kunena kwa lugha mpya, leo ni mara yako ya kwanza unataka ujazwe. Jamani, hakuna kitu rahisi kama kujazwa Roho. Wewe tu achia moyo wako wazi, uwe na amani, uko kwenye mikono salama ya Baba yako wa mbinguni. Achia moyo wako wazi. Tutakuwa tukiomba. Mara nyingi tunashauri maombi tu ya kumshukuru na kumtukuza Mungu. Ndani ya kufanya hivyo, utashangaa ghafla maneno ya kinywa chako yanabadilika, unaanza kuongea maneno ya lugha nyingine ambayo hakuna aliyewahi kukufundisha. Ukiona maneno hayo yanaanza kutoka, using'ang'anie tena kuendelea kuomba kwa Kiswahili au kwa lugha yako. Endelea kunena hiyo lugha mpya ambayo Mungu ameweka ndani yako. Wengine utaisikia ni kama inatoka ndani ndani yako, mtu wako wa ndani anaomba kuanzia ndani, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yenu. Kwa hiyo wewe kuwa tu wazi, achia moyo wako. Roho wa Mungu yuko hapa, Yesu yuko hapa ili ajaze watu wake Roho Mtakatifu. Funika macho yako kila mmoja. Riba katarabo shantoroko bozantaraba sikarababa robo shantaraka bazoto rekebo kosatarika bakotakariba shantaraba baba. Rabobo sataraba. Msaidie huyo, mlete huku mbele mara moja. Nilisema wahudumu wawe sharp tafadhali. Rabo kotaka bazanta rabo sikaraba baba. Roho wa Mungu tayari yuko mahali hapa. Rata satakarabo sekiraba baba. Mweke tu hapo. Ribo soto rakabazata rebo seketarabu. Rima satakarabo sikaraba yantarabo sikaraba baba. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Hapo ulipoanza kupokea sasa, mtu wa Mungu. Rakaseterebobobo santarabu. Rikabakataraba santaraba yando. Rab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 a sika. Wale ambao na mtoto umemweka mgongoni, mweke kifuani hapa mbele, ni mahali salama. Shandarararararabo sikarararararabo yandarararararabo. Ikarabo bo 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 santarararabo yandararararabo sika. Hakuna, hakuna, Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna. Kila mmoja mwangalie Mungu. Mungu na wewe, wewe na Mungu. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Bwana. Sisi wana wako twaja mbele zako, angalia Yahweh. Sisi wana wako tunakutukuza, angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Inua sauti yako juu, inua sauti yako juu mbele za Bwana. Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze. Pokea! Pokea! Shakara baba yandara bo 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 bo. Reba ba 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 ba. Hey! Rika santara ba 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 ba. Reba yandara ra bo sika. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Moto! Unatembea. Uko moto unatembea. Uko moto unatembea. Kwa jina la Yesu. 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 Pokea, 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 pokea. Uribayandara ba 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 ba. Rabo santa rabo sakara ba ba ba. Ikara ba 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 ba. Yesu! Cha, cha, cha. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Achia moyo wako wazi. Achia moyo wako wazi. Bwana yuko mahali hapa. Bwana yuko mahali hapa.
Tena ni salama.
Salama. Kusudi na wewe. Yesu yuko mahali hapa, anataka aguse maisha yako. Una kiu kiasi gani? Unatamani kiasi gani? Unataka uendelevu kiasi gani? Unatamani uguswe kiasi gani? Unatamani uponyaji kiasi gani? Inua sauti yako, endelea kuzama, endelea kuzama. Tamani kuguswa zaidi, tamani kuguswa zaidi. Moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Rabokotakarabashika. Kama unaweza niombe usimame. Nyie mlioko kwenye viti, endelea kushika tu keyboard. Kama mnaweza, naomba usimame. Unganisha mikono na jirani yako huku na huku. Naomba uinue mikono hiyo juu. Naomba uinue hiyo mikono juu. Rabo Santo. Mtu mmoja aniletee hiyo binti hapo, Mungu anamgusa maisha yake. Haleluya. Inua hiyo mikono juu. Kuna dada mmoja pale nyuma, naomba nisogezewe hapa mbele. Yule mwenye kitenge pale nyuma. Rabo.
Inua mikono juu, watumishi, naomba weka mikono juu ya huyu mtoto. Inua mikono juu, binti. Mungu anagusa maisha yako. Mungu anagusa maisha yako. Mungu anagusa maisha yako. Moto unatembea ndani yako. Ukiwa umeunganisha mikono ya jirani yako namna hiyo. Mchungaji, naomba unisaidie, weka mikono juu ya dada hapa. Rako santo robo sika. Ukiwa umeunganisha mikono namna hiyo, funika macho yako. Tutaenda kumwalika tena Roho Mtakatifu. Aha. Oh yes. Kuna mtu uliingia unasikia mzigo kifuani, mzigo ni kama una msongo wa mawazo, ni kama kuna kitu kimeshika. Sasa hivi hiyo roho inavunjika, inavunjika, inavunjika na unapokea wepesi. Watoto pisheni hapo, watoto pisheni hapo. Naomba wana maombi kadhaa, sogea hapa, saidia kazi. Moto, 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 moto. Inua tu mikono huku na huku. Kuna nguvu inaenda kupita, vifungo vinaenda kuachia, ngome zinaenda kuanguka. Raba baba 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 baba. Ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, moto, kiti kwa kiti, mstari kwa mstari. Moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite. Msaidie yule, mlete mara moja. Nguvu ya Mungu inampitia. Mlete, mlete, mlete. Moto! Kuna operation inapita, kuna operation inapita, kuna operation inapita, kuna operation inapita. Raba shaka raba. Mweke hapo, Mungu anashughulikia maisha yake. Moto, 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 moto. Achilia moyo wako wazi, achilia moyo wako wazi. Ninaita moto tena, ninaita moto tena, ninaita moto tena, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Raba shaka raba. Mwekee huyo mkono binti huyo hapo mbele yako, huyo hapo mbele yako, mwekee mkono, weka mkono juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Binti, moto unapita kwenye maisha yako sahihi ninapoongea. Fire! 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 Kutoka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu. Operation ya roho, operation ya roho, operation ya roho. Bwana akuguse, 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 Bwana akuguse katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Ramakata rebo seketari kaba. Riba baba baba baba. Moto unapita mwili wako wote. Moto wa Mungu unapita mwili wako wote, binti, ninakuweka huru. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hizo roho chafu zote zinaondoka. Zinaondoka. Zinaondoka sahihi. Haraka. Haraka. Achia binti huyu. Mama mmoja saidia hapa. Moto! Moto! Ulikuwa unaumwa sasa hivi huisikii tena hiyo shida. Naomba uje hapa mbele mara moja. Inuka uje hapa mbele. Wote mliokuwa mnaumwa na sasa hivi umepona. Shike vizuri wewe. Naomba umsogeze kidogo. Wale waliopona panga mstari hapa juu mara moja. Oh, umetamalaki. Bwana umetamalaki. Oh, umetamalaki. Oh, umetamalaki. Oh, wahamanati. Oh, oh, siabo. Naomba maiki moja hapa tusikie shuhuda chache. Tuanzie kule. Utasema jina lako, ulikuwa unaumwa nini Na Mungu amekufanyia nini? Kama kuna mwingine bado huko huko umepona, njoo hapa mbele. Tunataka tusikie shuhuda. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogeza maiki kidogo ili watu kusikia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Agnes Moses. Kwa kweli nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, lakini nimemwona Mungu leo amenifanyia maajabu. Wakati naomba nilishangaa tu miguu ilitetemeka, ikapita hali ikafika tumboni. Nikapata nguvu ya ajabu na tumbo hapo hapo lilinyamaza kimya. Mungu awabariki.
Tumbo limepona kabisa.
Amen.
Wapi kelele kwa Yesu Kristo aliye hai? Tangia lini unasumbuliwa na hilo tumbo?
Na kama mwaka.
Mwaka mzima. Jamani, wako wapi watu wampe Yesu utukufu kwa makofi mahali hapa?
Yes.
Ubarikiwe na Bwana. Karibu mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kwa muda mrefu sana nilikuwa nasumbuliwa, kuna kitu kuwaga kunashika hapa mara kwa mara, lakini leo baada ya maombi haya nimesikia muujiza wa Mungu.
Kitu gani?
Kuna sehemu ilikuwa inashika maeneo haya,
Ilikuwa inashika maumivu na kaba.
maumivu makali yalikuwa yanakata kwa muda kama mwaka mmoja na nusu.
Kwa muda gani? Mwaka mmoja na nusu.
Yeah.
Nini imetokea leo?
Nimesikia tu nguvu ya Mungu ikipita, kuna moto fulani umepita kwenye tumbo hapa.
Moto umepita kwenye tumbo na hiyo shida imeondoka kabisa.
Yeah. Nasikia vizuri sasa hivi niko.
Wapi kelele kwa Yesu?